Mtu yoyote ambaye atakayeswali rakaa 12 katika swala isiyokuwa ya faradhi, hapa ametaja wazi, hii si swala ya faradhi, ni katika swala za sunna, rakaa 12, basi Mwenyezi Mungu atamjengea nyumba peponi. Nani asihitajie nyumba peponi, ndugu zangu? Sisi leo maombi yetu makubwa mbele ya Mungu ni janna, ndugu zangu. Tena Mtume anasema fa idha sa'altumullahu aljanna fas'aluhu alfirdausi al'a. Mnapomuomba Mwenyezi Mungu awape pepo, muombeni Firdaus iliyokuwa juu kuliko zote, na hiyo ndio pepo iliyokuwa bora kuliko zote. Sasa hizi raka 12 Mtume wa sallam amezitaja katika hadithi nyingine, akasema kwamba ni rakaa mbili kabla alfajiri. Kabla salati alfajiri unaswali rakaa mbili, hiyo inakuwa ni mbili. Kisha rakaa nne kabla salati dhuhuri, unaswali rakaa mbili unatoa salamu, unaswali rakaa mbili unatoa salamu, hiyo inakuwa ni rakaa sita ukichanganya na zile mbili ya kabla alfajiri. Kisha rakaa mbili baada dhuhuri inakuwa rakaa nane. Kisha rakaa mbili baada almaghrib inakuwa rakaa 10. Kisha rakaa mbili baada alisha inakuwa rakaa 12. Ukiswali rakaa 12 hizi kila siku katika maisha yako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujengea nyumba peponi. Rakaa mbili kabla alfajiri, rakaa nne kabla dhuhur, rakaa mbili baada dhuhur, rakaa mbili baada almaghrib na rakaa mbili baada alisha.